Mi niko na point kadogo sana. Nasema hivi, nasikia wengine wanapiga huyu kijana kutoka Mount Kenya sana, lakini wasione hati tukiongea hati na support Gachagua kuna kitu tumepewa mbele ya Mungu.
Mark Nyamita. Nyamita.
Sisi wote we are Kenyans, hata Gachagua ni Kenyans, lakini lazima uangalie nini parliament.
Gachagua ni mlima Kenya bwana.
Parliament
Gachagua ni mlima Kenya.
Lazima uangalie.
Sawa. Ibro ndei kwa mwalimu kae.
Nasema hivi, sisi wote ni Kenyans. Gachagua ni Mkenya, mimi ni Mkenya, kila mtu ni Mkenya. So long as uko na ID ya Kenya. But what I can say is this. Pale parliament, most of MPs they are jokers. Kusema tu kweli. For example, huyu Mkisii anaitwa Osoro. Mimi ni first time kuona yani mtu wametoa mtu wanaenda wanashika mkono hivi wanapeleka juu, ni kama watu wamewin trophy. Hiyo ni Osoro. Mi nashangaa sana wale watu walitake time yao kwenda kupigia Osoro kura. Juzi walikuwa kwa nini kwa parliament, mpaka speaker akaangalia hakuna mtu alikuwa pale. Ni masaa ya kwenda kuimpeach mtu, wanakuja mpaka women rep ya Migori aongei. Yeye alisema tu, alibeba mkono yake akasema ati Gachagua ako na 21 lawyers na each wamepewa 10 million 10 million. What is that? Hiyo inasaidia Migori na nini? Yeye mwenyewe mahali anatoka Migori kuna miwa, kuna tobacco, everything tuko naye Migori, na hajawahi beba hata mkono siku moja aseme what about Sony Sugar Company, aseme hata kitu ya maana inasaidia watu kutoka Migori. Masaa ya kung'oa Gachagua wanaenda mbio. Ndiye nataka kuuliza Wakenya, kwa wale walisoma geography, sometimes mimi niliangalia map lakini si kusoma vizuri. Watu wanashindana. Nasikia watu wanasemanga mlima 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 mlima, hati area wanatoka kuna mlima. Nani anajua mount? Milima kwa Kiswahili, kwa Kizungu ni mount. Ukweli ama si ukweli? Kuna mount uko naye Nyanza. Sema wale walifanya geography, kuna mount, kuna tofauti between mount na hills. Hills, wacha na mambo ya hills, unaona kitu imeenda kwenu kama kwa Kijaluo Got Ramogi. Ile ni hills, unaweza enda mpaka juu umalize ukitembea hivyo, ni is a hill. Lakini mount bwana, unaweza nani anaweza panda mpaka juu ya Mount Kenya? Wewe mwenyewe uko na hakika unaweza enda pale, na juu yake kuna nini kama umeshapanda juu ya hiyo mount kuna nini? Kuna kitu inaitwa Crater Lake. Ukweli ama si ukweli? Unaweza fika pale, uko na hakika, the more unaenda itakuwa cool. Nani anaweza fika pale? Kuna Mkenya ameshafika pale. Nasikia unasemanga mlima mlima. Kuna mlima iko Nyanza, kuna mlima iko Nyanza, iko kuna hill. Wacha kuchukua mix na hujui ulifanya CR ukacha geography ni ngumu, unakuja una confuse wa Kenya. Ungesema Nyanza tuko na rivers, ukweli. River Kuja, River Yala. Ukisema tuko na fresh water lake, Lake Victoria iko pale. Tukae watu wamesoma. Wacha kukuja hapo useme ati Gachagua akisema hii, ukisema mount, akisema mlima, unasema ye. Kuna kitu inaitwa mount na hill.
Mountain.
Mountain hiyo tuko na Mount Kenya in Central. Na Mount gani tuko naye? Sema sometimes sikusoma geography vizuri. Unisaidie brother, hata sasa mimi ni mzai. Unaweza kunisaidia?
Sema tu nitakusaidia.
Nani anataka kunisaidia? Sasa ile kitu unakujanga hapa kusema mount mount, mlima mlima, achana naye. Rudi kwa mapu akusome vizuri, ama upigie mwalimu yako simu. Kuna mount uko naye. Usisahau Mount Elgon useme iko Nyanza, Mount Elgon iko kwa Uganda border. Umesikia hapo? Nikikuja hapo kwa kijana anaitwa Kasmuel. Nataka kumwambia huyu kijana hivyo. Kasamuel, huyo Kasmuel, you are not a good leader.
Yes.
Na you are not a freedom fighter. A freedom fighter, tena tunarudi kwa kitabu History and Government. Freedom fighters tuko naye in Africa. Tulikuwa na Samori Toure in West Africa.
I resist for so long. Hakuna Mwafrika resist kama yeye. Tuko na Mau Mau hapa. Dedan Kimathi, Alice Muthoni, General China. Alicollaborate. Dedan Kimathi alicollaborate. Hakucollaborate. Unasikia hapo? Huyu kijana amecollaborate. Mbona wanasemanga like father like son? Kama baba yake alikuwa mwizi na alisa kufa, na wewe ukiiba sasa hivi wanasema huyu mtoto anaiba kama baba yake.
Eh hawa.
Na ukicheza ball wanasema hey, baba yake alikuwa anacheza na Maria ni kama baba yake. Ati mtu alikuwa anasema ati ule Kasmuel ata resist government ya nani? Turudi Kasmuel ni Masai. Kweli ama si kweli? Si Jaluo, ni Masai. Na ukiangalia Masai community during pre-colonial period wali collaborate. The head of Masai community was Nabongo, ni sio Nabongo, Lenana. Lenana was the son of what? Of Batiang. Lenana was the brother of Sendeo. Wote wali collaborate. Wewe ulikuwa na expect huyu jamaa kuja aresist as long as alicollaborate kama guka yake. Sababu gani Mudavadi za collaborator? Hujui. Nabongo Mumia alitoka natoka Western. Alicollaborate. Sababu gani Luo communities the mixed reaction tunapata resistors na collaborators? Ukweli ama si ukweli? Hiyo ndio the reason why after kupiga kura Wajaluo wengine wanaingia kwa serikali. Hao waweza collaborate. Tulikuwa na Pato Dera Kango. Resistance kama Raila Amolo Odinga tunaenda Uyoma. Kama kili songa songa tumeresist mpaka leo hii. Bado uko hapa bwana, turudi angalie hizi vitu. Tujue iko aje. Rigathi Gachagua, mimi naomba senators wale ni watu wamesoma, kina Sifuna, Opiyo Omtatah. Unasikia pale akibeba papers anajua huyu ni mwanaume nililipa school fee. Si mtu kama Osoro, yule sa joka. Ajoka. Hata kama ni girlfriend, huyu ni boyfriend wako. Hujui yule sa joka, hata kama anataka hataki huwezi jua. Ako juu ya shughuli na anacheka.
Eh hawa. Yeye ni gangster.
That one is a joker. Na shangaa sana mkisia amechapa kitabu anakupigia Osoro kura. Eh? Mimi nalia sana Gachagua, wewe ungekuwa Jaluo. Ile kichwa Gachagua si ya Kikuyu. Gachagua is a Luo. Gachagua is a Luo, kusema tu kweli. Though watu wanasema Gachagua is arrogant. No, not arrogant. Gachagua ile unaona ile kichwa yake ngumu ni Jaluo. Na nalia Gachagua ungekuwa unatoka Kisumu. Hakuna mtu angetoa Gachagua kwa kiti. Wewe ungekuwa unakaa hapa unaniangalia. Umeshatoa Gachagua. Hata Kisumu tumengewekea Ruto do lockdown na Kimani Ichung'wah. Sikudanganyi. Hata Ruto jaribu na Jaluo na toe na siku mbili. Jaribu na Gladys Wanga ili utoe na next week. Kama utakanyaga Kisumu hata other parts of Luoland. Umeacha Gachagua anateseka peke yake.
Eh hawa.
Kikuyu anangoja Gachagua kuje siku ya kupiga kura. No, na mtoto yenu analia. Anachinjwa na Kimani Ichung'wah. Wanasemanga Gema community imebeba kina Wakamba. Mkamba ndiye anaenda pale akatupeleka motion Rigathi Gachagua must go. Alafu huyu kijana yao Watermelon umejua sasa ni kama anataka mahali Gachagua ametolewa hapa. Bwana chungeni na huyu mtu wa katikati huyu. Anaita Mr. Kalonzo na Mesia nini ya Gachagua nini. Bwana, hao watu wa Gema. Ndiye nilisema Judas Iscariot ako within Gema community.
Eh hawa.
Uliona juzi Gema community ndiye alipeleka, anaitwa Musu, watu anaitwa nani? Huyu ndiye anaitwa nani? Huyu alipeleka Musu anaitwa nani? Mutuse ama nani? Mutuse. Na huyo Mutuse si Jaluo. Mbona Jaluo kwenda pale? Sisi hatupendangi mambo ya huyu mtu anakufa na jina yetu ama ni aje? Sisi tulienda pale kupeleka watu ceremony. Usikaende utoke pale useme Wajaluo ni betrayal. No. Sisi tulipata Kimani Ichung'wah na wale wengine women rep wa Nyeri anaitwa nani? Mukami, na MP wa Mathira anaitwa nani? Wako pigia Gachagua kura, walisema aende ama ni aje? Sisi tulifanya aende juu wale wengine walikuwa mbele. Unasikia hapo? Lakini hata sasa wakirudi vizuri waseme Wajaluo tupige no. We are ready. Hatuna shida na Rigathi Gachagua. Juu hata yeye pia ni Mkenya.
Eh hawa.
Nikimalizia nasema hivi. Senate tufanye hivi au tumebelieve kwa Senate. Ndiye Gachagua pia ni Mkenya. Gachagua convince tu Gachagua vizuri. Na Gachagua wewe pia kuja na evidence ya kutosha. Kama uta convince Senate, unajua wale ni watu wamesoma. Gachagua enda tu nyumbani next time pia ujaribu. Lakini kama Gachagua ata convince Senate, waachie kiti yake mpaka 2027. Kweli ama si ukweli?
Tuwache kukata Gachagua kama Gachagua si mtoto ya Kenya. Kwani sasa hii Gachagua akikufa anapelekwa wapi? Nyeri. Ukweli ama si kweli? Nyeri unapata in which part of Kenya? Nyeri unapata within Central of Kenya. Na Central of Kenya iko within Kenya. Mbona tuna ignore Gachagua? Gachagua pia ni mtoto wetu, tuwache kupiga Gachagua kila siku. Yeye pia ako na mtoto na ako na baba yake na mama yake, hata kama walizaa kufa. Wakufangi wanaona Gachagua na wanalia.
Eyawa.
Ya mwisho nasema Gachagua, Mungu anaweza chelewa, alichelewa kwa matanga ya Lazaro.
Eyawa.
Ama ni aje? Alichelewa kwa matanga ya Lazaro. Maria na Mary walienda wakamwambia Jesus, huyu ndio besti yako ni mgonjwa. Akamwambia hiyo kifo si ya kawaida. Hiyo si ya hiyo ugonjwa si ya kifo. Hiyo ndio watu waone power yangu. After 3 days Lazaro akakufa. Akakuja Mariam akamuona akamwambia Yesu, alisa dead. Yesu akamwambia usijali, huyu jamaa atatoka.
Pasta. Na pasta.
Wakamwambia alizikwa wapi? Toweni, toweni what? Toweni mawe. At long last alitoka kaburi. Kweli ama si kweli? Nataka kumwambia Gachagua, Gachagua, Yesu anaweza chelewa lakini hawezi kuama. Masaa atakuwa, masaa atafika.
Eyawa.
Bwana Gachagua, masaa Yesu mwenyewe atafika. Bwana Senate watasema Gachagua, rudi kwa kazi yako. Amen. Amen. Amen tena. Bwana asifiwe. Tuende na amani.